Kwangu mimi ni maumivu,
Yule ambaye atakayefanya vitendo vya sawa sawa, vitendo ambavyo vikamsababishia vitendo hivyo akaepushwa na moto, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba huyu faqad faza fawzan.
lakini hutakiwi kukufuru, unatakiwa ushukuru. So mi nashukuru kwa kila kitu ambacho amewahi kunifanyia kwenye maisha yangu, vikubwa na vidogo, kwa sababu mi na yeye hatukuishi kama watu tu tunaofanya kazi kwamba tukisha shoot video baada ya pale wewe chukua video yako endelea na maisha yako.
Kisha Allah tabaraka wa taala ambaye aliumba dunia hii na akatuumba sisi katika dunia hii, akasema kwamba wama alhayatu dunya illa hayat dunia isipokuwa ni maisha ya mpito,
Yule yupo kwenye maisha yangu kila siku. Umeamkaje papi, uko poa? Eh, mwanangu siko fresh leo, unanicheki? Namcheki. Au yeye oya papi sielewi leo, atanicheki.
maisha ya kudanganya, maisha ya kupambaza.
Umeelewa? Kwa hiyo tumeishi kwa kusaidiana na mtu ambaye amekuwa akinipenda sana.
Walikuwepo kabla tunapokuja duniani hapa, tuliwakuta ndugu zetu wakaishi wakaondoka kama na sisi tuondoka kwa mtindo ule ule kama walivyoondoka wenzetu.
Mapenzi yake kwangu hayakuwa ya kinafiki, alafu alikuwa balozi mzuri sana. Ni kokote akikaa na watu mimi atanizungumzia kwa uzuri, unajua? Kwa hiyo nimepoteza kaka, lakini naumia sana nikifikiria maumivu ambayo anapitia mkewe ambaye ni mjamzito wa miezi 7 sasa hivi, mtoto wake mdogo ana miaka 5.
La muhimu tumejitayarisha nini na maisha ya akhera, kwani tutakapotoka hapa tunakwenda mbele ya sehemu ambayo ndugu zetu wamelala, tutakuta kwamba huyu ana kadha,
You can imagine bro, sio rahisi, sio rahisi.
kadha kadha wa kadha wa kadha.
Alafu Khalfan alikuwa ni fighter, alikuwa ni mtu ambaye anajitoa, anajituma, alafu hata uwe na kidogo kiasi gani ukitaka kufanikisha jambo lako, basi yeye yuko radhi ya top up ili mradi jambo lako lifanikiwe.
Mazingatio makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana siku moja baada ya maziko akasema kwamba hadha kwa mfano huu baadaye, kwa mfano huu tutakapofika mahala hapa, walipozika ndugu zetu, akili zetu, mawazo yetu, tujue kwamba hawa waliolala maeneo haya walikuwa kama sisi.
Sisi tunafanya kazi sometimes tunakwama, mabajeti yanafeli, lakini atatafuta namna tu ili mradi jambo lifanyaje, jambo lifanyike. Kwa hiyo mimi nimepoteza mtu, na niseme Mwenyezi Mungu mkubwa, tunashukuru.
Kileta mazingatio hayo, nadhani kama tunaweza kujifunza mambo ya mila, mambo ya dunia, mambo gani, mambo gani.
Ulitupa talent, ulitupa brother na umeamua kumchukua. It is what it is, man.
Kuzungumza naye ilikuwa ni lini na mlizungumza nini hasa?
Actually mara mwisho ilikuwa mimi na yeye tukutane Wanene Studios kama wiki moja iliyopita, siku chache kabla ya yeye kupata matatizo.
Maisha mapito ya duniani, maisha ya akhera ni maisha ambayo hayana mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba
Kwa bahati mbaya mimi ndo nilizingua kwa sababu yeye alifika alafu mimi kama nikawa nimelala sana hivi.
tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
Kwa hiyo nikamwambia bwana bro, leo nimezingua, lakini kama vipi tutakutana next time.
Hakika vijihatarishe katika maisha ya akhera, hakuna zawadi au maandalizi mazuri
Akaniambia basi sawa, kwa sababu na mimi nina ratiba za kushuti. Kwa hiyo nitakapokuwa nime relax, niko free, then tutaonana tena.
tazawwadu isipokuwa
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi na yeye kuwasiliana, na hapo ni baada ya mipango mingi sana, kwa sababu kuna project yangu mpya ambayo ilikuwa yeye ndo aishoot video yake.
na uchamungu maana yake nini? Maana kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala ufanye
Kwa hiyo so ndio hivyo.
ndani yake
Moment gani ambayo itabaki kwako kutoka kwa Khalfan, kwa sababu unasema umepoteza mtu wako wa karibu, ni kama kaka. Kipi ambacho kitabaki kitakuwa kwako kila siku unasema da, huyu jamaa sio kweli?
Brother, ni kama nilivyosema, unajua kuna mengi ambayo binadamu tunafanyiana na sio lazima ukae mbele ya kipaza au uambie binadamu kwamba bwana yeye jamaa alishawahi kunifanyia hivi au alikuwa hivi, lakini amesimama sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo yeah, he was a family. Yeah, hicho tu ninachoweza kusema.
Pole na msiba ndugu yangu.
Thank you so much mwanangu, asante.